Factor number two, when you are pursuing the plan of God. Yaani nataka unapofuata mpango wa Mungu kwa maisha yako, elewa vitu fulani vikurahisishie safari. Ya kwanza, ya kwamba wewe ni mtoto wa majira. Majira yatakapofika, haijalishi maadui watasimama mbele yako wangapi, Bwana atawaangusha. Majira yatakapofika, haijalishi watakaokusanyika vikao ni wangapi, Bwana atawaweka chini. Why? Kwa sababu ni majira yako. Majira yaja. So using'ang'ane na watu, usicompete na watu. Wacha wafanye chenye wanafanya. Wewe ni mwana wa majira. Endelea na safari yako. Bwana yuko mbele, atakutimizia. Tuseme amen. Number two factor that you need to understand is what you call the will factor. The will factor. The will factor. Jua ya kwamba Mungu ana mapenzi na maisha yako. Sio kila kitu unachotaka kufanya ni kizuri. Kuna kila ambacho Mungu anataka kufanya na maisha yako. You are a child of the will of heaven. Not your will, not even your parents' will, not anybody's will, but God's will. He has an agenda for your life. And because of that, submit to the will of God. Yesu akatufundisha kuomba in Matthew chapter 6 from verse 9. Akasema mnapoomba, say, "Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is done in heaven." In other words, we are children that are to enforce the will of God in our lives. We don't exist on our own, but we exist by the will of God. Jua wewe sio kivyako, wewe ni wa mapenzi ya Mungu. Tafadhali elewa ya kwamba lolote unalofanya linafaa liende sambamba na mapenzi ya Mungu. And God's will is the sovereign will. Sovereign will of God is what you need to remember. Mungu ana mapenzi mara mbili. He has what we call the perfect will. He has also what we call the permissive will. The perfect will ni ile ambayo umesubiri ndani mwake ukalipa gharama mpaka ikaja. The permissive will ni ile yenye unataka mwenyewe kwa vyovyote vile, kama vyenye Yakobo alitaka Rachel. Kwa sababu unataka kukufia, Mungu anakupatia. Si unataka kumkufia? Ni kama mzazi tu pia kwa boma. Sasa mtoto wangu akija na msichana aniambie baba ni huyu, aniambie kama sio huyu sahau, mimi sio mtoto wako tena. What do I do? I give him the permissive will. Si ameamua permissive will? Mtoto akililia wembe, hata Mungu pia ana hiyo msemo. Akijaribu kukuongelesha na usikii, patia. Aliambia wana wa Israeli, mnataka Sauli mfalme? Huyu mfalme atachukua watoto wenu, atafanya mfalme wanajeshi, wataenda kwa vita, watauawa. Nini, nini. Baada ya kuacha, tunataka mfalme, tuwe kama mataifa yote. Okay, Sauli ni huyo. Unajua chenye walisotiwa vizuri kwa sababu ya permissive will. Ni vizuri uelewe ya kwamba unapotembea katika hii safari, always be sensitive to God's perfect will. Always, always be sensitive. Don't force God to do things for you when it is not his will. Don't. Don't force God to do things for you. Yaani unaenda kwa maombi unasema, Mungu, sitoki hapa kama usipo nibariki, sio bariki, bariki kitu fulani. Yaani unapeleka mpaka na jina. Baba, kama Yakobo, sitoki hapa bila John. John, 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 kuja unioe. Pastor, wewe inaonekana Mungu anakusaidia, lakini mimi huhudhuria maombi na mimi sometimes watu wakiomba napita kidogo nisikize chenye wanaomba. Mimi hupita.
Kidogo nisikie unaomba nini. Pata mwingine ameshika Mungu shingo. Baba, nimekukamata leo. Ai! Sema, Mungu ako na vita gani hapa leo? Baba, huyu Jane, mapepo imeanza kumwingia. Baba, nashika hiyo mapepo, naitupa kwa mafuta ya samaki ya kuchoma samaki ya Mama Kinyi. Chomeka. Wajua, mi huhudhuria maombi aina mbalimbali. So, mi husikiza vitu ya ajabu. Baba, hii leo natangaza vita. Baba, hata hapa haijachomeka vizuri, naichukua, nairusha kwa transformer high power. Chomeka. Nasema kweli shetani anaonanga mambo. But anyway, kile ambacho anasema ni hiki. Understand the will factor. I've told you not everything that is happening negative is of the devil. Understand the will factor. Kuna vingine Mungu anakuongelesha lakini emotions zako hazisikii. You are so emotional that you cannot hear God. Understand the will factor. God has his will in everything that happens in our lives. Will factor. You are a child of God's will. You are not a child of your will. You are a child of God's will. Sometimes God's will is out of your will. Wewe mwenyewe unataka hivi, lakini yeye mwenyewe anataka hapana. Hii haifai mtoto wangu, anakataa. Understand the will factor. Kama unanipata sema amen.
Amen.
Kama unasema amen, kama unamaanisha. Surrender to the will of God. Don't fight with God. Usipigane na Mungu. Jiachilie kwake. Sema, Father, wewe mwenyewe unajua kwa nini. Na mwimbaji alisema, Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie. Come on. Yeye anajua, mimi sielewi, lakini ameniruhusu. Kikombe hiki nitakinywa, ana sababu. Najua nikimaliza, yeye ataniachilia kwa mapenzi yake. Amekubali nitakinywa. Hata ingawaje nitakuwa duni mbele ya maadui wangu, watanisema mambo yote, watanichukia, watafanya nini, but it's okay. God has allowed me to take this shame. It's okay. But I know after this shame, the Lord will come. Yesu Kristo alivyoenda kwa msalaba with that shameful death. Yaani huwezi kuamini mtu aliyekuwa anatembea na power, anaponya vipofu, anafungua watu, mpaka wafu anawatoa. Yaani huwezi kuamini, ndio huyo sasa kwa msalaba, misumari imehang, wamemtoa nguo. What a shame. But after that shame, he sitteth on the right hand of the Father forever. He is the Lord Almighty forever. Kuna vitu utapitia, lakini baada ya hapo Mungu atakuamini kwa utukufu wake. Please, mwana wa Mungu, nakuomba understand the will factor. Will factor. Will factor. And number 3, understand divine testings. Understand divine testings. Kila mtoto ambaye anachukua safari ya hatima, kuna mapito, kuna majira ya mitihani. Kuna majira ya mitihani. Hii safari ambayo tumechukua ya wokovu ina majira ya mitihani. Na majira ya mitihani ndio watu wengi wanatupa imani yao. Majira ya mitihani ndio watu wengi wanamkana Mungu. Majira ya mitihani ndio watu wengi wana backslide. Majira ya mitihani. Hii safari ya wokovu, iwe ni uongozi, iwe ni nini, ina majira ya mitihani. The Lord that has called us will at one time test us. Aliita Abraham, na katika Genesis 22 inasema, "And the Lord tested Abraham." Mungu alimjaribu Abrahamu akamwambia, "Chukua mwanao wa pekee, yule mwana ambaye uko naye, mpeleke na umtoe kama sadaka." That was a tough exam. Hii haikuwa mtihani rahisi. Abrahamu, kwa sababu anampenda Mungu kuliko vyote alivyo navyo, alichukua Isaac akaanza safari, akaenda pale Mount Moriah. Kama amemlaza, Mungu akamwangalia mpaka ndani ya moyo akasema, "Aha, sasa nimejua ya kwamba hautapenda Nimekupa kuliko mimi. I am still number one even when I give you everything. Kama umemtoa mwanao wa pekee ambao umemgoja for more than 20 years, alafu unamtoa, then I can trust you now. In blessing, I shall bless you. In increasing, I shall increase you. I shall make your seed to occupy the gates of your enemies, and they shall be great on the face of the earth. Alipita mtihani. Kuna kipindi cha mtihani wakati unapofuata Yesu. Kuwa makini usianguke mtihani, maana waangukao mtihani hurudia darasa. Nisikize mwana Mungu, usianguke mtihani, kwa sababu kuna vitu ambavyo utaletewa njiani ambavyo ni mtihani. When you are pursuing the will of God, understand divine testings. You will be tested before you are trusted. Mungu atakujaribu ndio akuamini. Watu wote ambao Mungu aliamini aliwajaribu kwanza. Na watu wengi huanguka mitihani ya Mungu ndio sababu hawasongi hatua nyingine. Mwana Mungu nisikize, mitihani ipo. Haijalishi utaishi kwa mlima mpaka Yesu arudi, mitihani ipo. Mitihani utaipata. Na hii mitihani lengo lake ni kuona, je, unampenda Mungu kuliko vyote ama unaweza kukimbilia vyenye Mungu anakupatia? Je, bado Mungu atakuwa number one ama utamwacha ufuate vitu vya dunia? Mitihani ipo. Kuna watu hapa pastor ni wa kiroho tu kwa sababu ni maskini. Okay, wacha nirudie hapo tena. Kuna watu hapa ambao ni wa kiroho kwa sababu hawana. Wacha Mungu awapatie hapa. Ndio mtashangaa. Huyu dada mwenye alikuwa ati Yesu, Yesu, Yesu ndio huyu. Sasa yako na swag. Swag ilitoka wapi? Ilikuwemo tu. Ka umaskini ndio kalikuwa kameifinyilia. Sasa venye ka umaskini kametoka, sasa the real person ametoka. Wewe unakaa tu hivi kwa sababu huna. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Huenda usinielewe lakini endelea kuishi. Endelea kuishi. Maneno yenye nakwambia utaikumbuka siku nyingine. Kuna watu pastor ni wazuri tu hapa, wanaweza kuja kesha, wanaweza kuja na maombi ya kufunga, wanaweza kuja nini, kwa sababu hawana. Siku yenye watapata. Kama amesaidia sana ni simu. Ah, pastor tuko pamoja kidogo, ni deal kidogo na chess kidogo hapa industrial area. Utashangaa. Hautaona. Wako tu hapa kwa sababu bado wako chini. Mungu atakutest. Aone bado atabaki number 1 ama utamweka number 2 kwa kile kitu ambacho amekupatia. Alipatia Abraham akamtest. Bado yeye ni number 1 ama sasa Isaac ndio number 1. Na Abraham akapita mtihani. Akamwonyesha mimi siwezi kukufananisha na chochote ambacho utanipa dunia hii. Na alivyopita hiyo mtihani, Mungu akaapa kiapo, kwa kukubariki nitakubariki, sitakuacha uwe duni, maana umepita mtihani. Nisikize mwana Mungu, there is what we call divine testings. Watu ambao unaona kwa Biblia walijaribiwa. Ayubu akajaribiwa. He was the man who was the most righteous in the whole of the East. Ukisoma Open Job chapter 1 inakuambia vizuri. Lakini hata na uhaki alijaribiwa. Mitihani sio kwa sababu umetenda dhambi. Watu wengine wanafikiria wanapopita ni kwa sababu ametenda dhambi. No. So unapata mtu amekaa, Baba, leo nimekuja kutubu dhambi za vizazi 10 zilizopita. Baba, kizazi ya, na wengine wanajua hata mpaka hizo majina. Baba, dhambi ya Eboso ishindwe. Dhambi ya ishindwe. Dhambi ya Mulekwa ishindwe. Dhambi ya Madegwa ishindwe. Dhambi Oh my God. Hata hakuna dhambi hapo, huko tuko mtihani. You are on the testing of the Lord.
Uende kwa vitu zako. Wakati unapopursue mpango wa Mungu, kuna kipindi cha mitihani, na hiyo kipindi sio rahisi kwa watu wengi. Iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni huduma, kuna kipindi cha mitihani. Hicho kipindi huangusha watu wengi, hata wale ambao ulifikiria ni strong. Hicho kipindi sio rahisi. Kiliwapata wakina Eliya, mpaka jamaa mwenye ameangamiza manabii 850, 400 wa Baali, 850 wamelala wote. Alafu kisha dada anatokelezea jina Jezebel, anasema yule aliyeangamiza kesho haki kama hatakuwa jamaa ndani ya kichaka. Angalia maombi yenye anaomba kwa kichaka. Baba, mimi sio tofauti na baba zangu, nichukue. Baba, nichukue. Wakati wa mtihani sio rahisi, wana wa Mungu, sio rahisi. Please, unafuatilia mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Kuna wakati wa mitihani. Mimi waambia wanandoa, mimi ni marriage and family therapist. Speciality yangu ni kushauri ndoa. Hiyo ndio nimesomea na hiyo ndio nimefanya. Sikiza mwana Mungu, tunapofanya marriage counseling tuna somo la tatu, no, la nne. Kwa hiyo marriage counseling tunaliita understanding the phases of your marriage, kufahamu awamu za ndoa yako. Na tunafundisha watu wajue kila ndoa inaenda katika awamu nne. Awamu nne kila ndoa, haijalishi wewe ni miaka 50. Unajua kuna wengine ambao wanasema I just want to marry when I am mature enough. Haijalishi kama uko mature enough, ndoa itaenda phases ngapi? Nne. Phase ya kwanza inaitwa the dream phase. The dream phase ni ile phase ambayo mnaanza mapenzi na mahaba, mnaonana mkiimagine venye life itakuwa. Unaangalia mwenzako unasema wow, God, nimefika yenyewe. Kila siku naweka tick tick tick. It's the dream phase. You are imagining this is the right person. Yani huyu ndio kabisa. That is the dream phase. So dream phase is not a real phase. Ni phase ambayo kila mtu anataka kupendeza mwenzake. Ni phase yenye mtu hawezi kulala bila kupigia mwingine simu. Honey, I can't catch up with sleepless. Are you sleeping there? No. Okay, babe. Yes. It's a dream phase. Watu wanapendana. Ni kipindi chenye watu wanaonyesha mahaba yote. Hawa watu wananisikiza kweli? Oh, mnanisikiza? Hichi ndio kipindi cha kupelekana out. Ya, mtu anatembea mbele na hebu walk, walk kidogo. Oh my God. Dream phase. Dream phase ni kipindi chenye unaona watu wako tu hivi. Yaani ni kama wao peke yao ndio wanaishi hii dunia. Wameshikana as if nobody else is seeing them. Na wako kwa street Nairobi. Dream phase. They don't care who is looking at them. Dream phase. Na hichi ndio kipindi ambacho wana avoid watu ambao watawatoa makosa. Wana avoid. So they cannot tell their parent, they cannot share with some important people their relationship. Kwa sababu anaogopa anaweza kuwakanyagia na venye wanapendana kichizi. Mazee. Mbona mnacheka? Wewe niko serious. Angalia hawa watu. Dream phase. So hiyo ndio watu wanaenda. Na dream phase inachukuanga miaka mingapi? Miwili. Miwili. Yaani tangu wakati wenye mmeanza mpaka wakati utaingia ndoa, mko kwa dream phase. Yaani mnaangaliana mpaka mnaota. Dream inaitwa dream phase kwa sababu mnaota actually. Reality has not dawned. You think you know one another, but in the actual sense, You don't know. Yes. Ndio sababu inaitwa dream phase. So you look at each other and you are like, "Hey, Jesus, thank you." Rikalalalabacha. Okay. Dream phase. So from dream phase, you now move to a second phase of your marriage. We call it the drama phase. The drama phase. Sasa hapo ndio reality inatokea. Mtu mwenye ulikuwa unamjua sasa anaanza kuwa anachoka kupretend. Kwa nini mnacheka? Si mimi naambia ukweli. Anachoka kupretend. Anaamua wacha tu niwe mimi. Akubali, akubali, lakini hii sasa ndio mimi. So kama alikuwa amenyamaza kukunywa kapombe kidogo, sasa anaamua kufungua. Ama pengine what happens? Maybe sasa mwenye huyu mwenye mlikuwa mnaambiana sameoana, unagundua yeye huwa anakojoa kwa malazi. Kwani mnacheka na mimi naambia realities? Hallelujah. Iko serious na nyinyi mnacheka. I mean, unagundua anakojoa kwa malazi. What do you do? See that? Ndio sababu inaitwa drama phase. You didn't tell me you urinated. Drama imeanza. Ama pengine huyu jamaa ako na hii roho ya Western na Nyanza. Hii roho ya usiku ya kwenda 100 meters, ndio? So jamaa wakati hiyo kitu imeanza kumpanda, anakuambia dada, weka mguu kwa meko hapa kidogo narudi. So unaweka tu mguu kichizi kwa sababu unampenda. Jamaa anaenda anachapa hiyo nako ananyamba kwa mlango mmoja, ananyamba kwa ingine. Hapo anarudi anakuambia atoa sasa. Shangaa kwani what is happening with this man? So siku moja unaamua umfuate uone anafanyanga nini. Pole pole. Drama phase imeanza. Drama phase. Things begin to happen zenye haukuwa unaziona wakati wa dream phase. Maana wakati wa dream phase, the shield of love is driving your relationship. Na unajua bila sema mapenzi hufunika wingi wa makosa. Wakati unampenda mtu huoni makosa yake. Mswahili alisema apendaye chongo huita kengeza. So hutaki kuona mabaya, unataka kuona tu mazuri. So drama ndio kipindi kigumu kwa watu. Drama phase. Reality imekuja. Huyu jamaa anakimbianga usiku, nitakuwa mgeni wa nani? Huyu jamaa ugali ukipiga weke hapa, hiyo ka mountain kanateremka tu, mpaka unashangaa, I thought niwekako ugali kwa hii sahani, ilienda. Huyu jamaa anakamatanga hii kitu. So you have a lot of things that are coming now. What is this? Will I survive? Will I stay in this thing? Drama imeanza. So from the drama phase, kama utasaidika, Mungu akusaidie, you now go to the discovery phase. So unaanza kusomana, unaanza kujua, huyu hapendi hii na anapenda hii, huyu ako na hivi, lazima nimzoee hivi ama niachane naye. Huyu ako hivi, inatakana nimshughulikie hapa. Unaanza kujifundisha, unaanza kudiscover some things. So your discovery phase determines now the maturity of your relationship. Ukishajua mwenzako, then now you move to the last phase of your marriage, which is called the deep phase. The deep phase. Ndio unaona katika ndoa watu wakifika miaka 50 kuendelea 50 na kitu, kama wamekeep na wametembea vizuri kwa hizi phases tatu, ni kama wanaanza mapenzi tena. Naona wako very consultative. Hata mtu akikuja kwa nyumba, mama amenituma umsaidie jembe, na amepata mzee. Nasikia mzee anasema, "Mama Kinyi, Kuna mtu hapa anataka jembe, unaweza kumsaidia? Lakini wakati wa mwanzo, chukua jembe wewe bwana. Wanaanza kuwa very consultative, very loving. They begin to appreciate one another. Kwa hiyo sasa deep phase of the relationship. You walk through the journey and you understand it. Si mtu aseme amen. Kuna mtu amesaidika? Uliza mwenzako yako iko kwa phase gani? Yake iko kwa phase gani? When you are pursuing the plan of God, you have said, number one, understand the time factor. Number two, understand the will factor. And number three, understand divine testings. Mmenipata hizo vitu vitatu? Understand divine testings. And lastly, understand what you are going through is common to humans. What you are going through is common to humans. It's common. It's common. Unajua kuna watu wanasema, why me? Ni mimi tu ndio Mungu amenionea. Why me? It is common to all humans. Ni venye hujakaa na sisi. Na sisi tukuwekee CD yetu play usikize. Utashangaa. Unajua kuna watu hapa, nataka kuimagine siku ya yenye Yesu sasa ametuleta kwa ibada huko mbinguni. Na aseme sasa watu tuanze na ushuhuda. Alafu Paulo aanze ndio wa kwanza kutoa ushuhuda. Simama wa ndugu na wadada, namshukuru huyu Yesu kwa sababu ya kila ambacho amenifanyia. Mimi Paulo mnavyoniona, nilipigwa viboko 40 minus 1 hapa kwa mgongo. Na afungue mgongo wenyewe uone. Nione kama kuna mtu mwenye analia hapa atakuja kutoa ushuhuda wake baada ya Paulo. I see if you will be able to have the confidence to come. Ushuhuda wako ita lose meaning hata utaki kuongea mbele ya watu. What we are going through is common to all men. Job chapter 14, a man that is born of a woman, siku zake sio nyingi, zimejaa majaribu, teso, nini, si ndio? There are shakings. Kuna vitu ambavyo tutapitia, they are a reality. Mapito ni kitu ambacho kipo. Tafadhali, mwana Mungu, usikane kana kwamba wewe ndio dunia hii ilikataa. We all go through things. Ni ile tu hujui, kila mtu ako na yake kulingana na venye Mungu anamneemesha. Please, usijione wewe ndio umechukiwa hii dunia. Mungu anakupenda tu.
Amen.
Naomba uwe na uwezo wa kustahimili. Mapito hayana budi kutokea, yatakuja. Paulo katika 1 Corinthians chapter 10 verse 13 aliongea kitu akasema ya kwamba Mungu hawezi kutujaribu kupita kiasi. Hawezi kutujaribu kupita kiasi. Inamaanisha atatujaribu. Si ni kweli? Ila ya kwamba hatatujaribu kupita kiasi. Na akamaliza akasema, na hata katika majaribu hayo atafungua na nini? Na mlango wa kutokea. Bwana Mungu, tutatokea mahala.
Amen.
Usijifunge, usijifunike. Tutatokea mahala. Nawaomba kuanzia leo, shika sehemu yako. Let us walk the journey. Trust and pursue God's plan for your life. And when you pursue, remember those things. There is your season. There is the will of God for you. There are testings. And when you go through them, they are common to all human beings. And don't put yourself as if wewe tu pekee ndio unaumia hii dunia. No. God is in control and he will make it a way. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu nimemwongelesha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nilikusudia nisihubiri, tuongee. Sometimes wababa wanaongea tu. We just talk. I know I could want to preach, but I want to deposit in you things that will make you mature. Maana Mungu anataka tukomae. Hataki tubaki watoto wa kulialia. Anataka tukomae.
Na mimi mara nyingi nitakufundisha mafundisho ya kukufanya ukomae. Kwa sababu ukikomaa, kuna vitu utastahimili. Kuna vitu utaenda through bila kutenda dhambi. Kwa sababu unaelewa ya kwamba umekomaa. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu amenipata jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho imekufanya ukomae mahala.
Amen.
Beba penye upo Bwana, stahimili hapo. It is the will of God. Hata kama hupendwi, Mungu hakuweki pale kwa sababu ya emotions. You are on post.
Amen.
Just play the role of God. Kuwa kama Lea. Lea alikaa pale hata kama hapendwi. Alikaa pale na akazaa kizazi kilichofanya jina la hiyo familia.
Amen.
Wewe unaweza kuwa haupendwi, but you may be the Leah. That God of Leah will make you honored one time kupitia kwa hawa watoto wenye unadharauliwa nao. Just go on. Don't break on the way. God will make a way where there seems to be no way. Hiyo ndio ombi langu. Nimekuja tu kukuongelesha. Leo sikutaka nikuhubirie, you know the Bible says, and then now nitaka tu niongee na wewe. I purpose to talk to you. As a father, I wanted to make you mature. I know there are times we will come to preach, and surely God will move. But today I opted not to preach, but to talk to you. Because I know God wanted this to happen more than the preaching. God wanted you to be mature than just to be preached to. Mungu anataka usimame kwa imani yako kuliko kuhubiriwa tu injili na usisimuke na upate roho and all that and uendelee. Anataka ukomae. Ushike vitu ambavyo vitakufanya ustahimili mioto ya dunia hii. Si mtu aseme amen. Kama unanipata sema amen. Can we bow down our heads and pray together? Let's bow down our heads and pray. Father, we thank you for this moment. We bless you. We honor you. You've been such a wonderful and loving God today to speak to us as a father speaking to the children. I want to ask in the name of Jesus that everybody that has sat in this session shall go out mature, inspired, and strengthened in their faith to take the journey of the plan of God for their lives. I pray that you'll teach everyone every day that you are God in control. That there are times you shake them wherever they are, not because you hate them, but because you don't want them to dock in the wrong place. You don't want them to waste their lives. You don't want them to hang on something that is not your will. And so you shake them to bring them higher in the name of Jesus. I also want to pray in the name that is above every name, that Jesus, these beloved ones, as you walk with them, teach them these four principles as they walk this journey, that there is your will that will prevail over everything. The Lord, you'll have some times of testings, not because you hate them, but because you want to strengthen their faith, to carry weight on the way. And also because it's common to all of us that we may go through some things because we are human, but you'll always deliver us. Just like David said, that the afflictions of the righteous are many, but God delivereth him from all of them. We know we shall be delivered from all. One day you will remove us from this pain. One day you'll give us a way out. One day things will change in our lives. Father, this is what I believe that thou shalt be able to do. I thank you because of everybody that has attended this service. I pray for them in the name of Jesus, that heavens will open unto them to begin to make a plan for them. Jesus, heavens will open to them to begin to usher them into a new dimension, a new season. Hallelujah. Thank you, Jesus. As we bow down our heads, I see in the spirit somebody in this house whose seasons are changing. I see in the spirit. It has been a moment of rolling down and painfully crying. I see a woman in this place that is rolling in her bedroom and crying and in pain and holding her belly Like a mother who is giving birth because of the pain of the things that she has been done. I see a woman in this place that is in such a pain. She has been asking God questions. God, where are you? Where are you when this is happening? How will people say about me? They see me going to church. Lord, why have you decided to shame me before men? Lord, why have you done this? I see somebody crying in this place. I don't know who you are, but God knows who you are. And I see the Lord coming with comfort. And I see God speaking to you and saying, daughter, cheer up. I have come. Now have rest. I'll do it for you. The battle is no longer yours. The battle is mine. Stand still and see my salvation. I hear this word speak before you, and the Father himself speaking to you. Stand still. Don't move, because the Father is going to show you salvation that you have never imagined. Because I see in your seed, there is a spirit of greatness that will fall on them, and they'll begin to comfort you. They'll bring you change. They'll bring you joy that you have always sought for. I see God turning the table, and I see God remembering you, even to bring you to a place of joy. Jesus, what a wonderful God you are. What a wonderful God you are, Jesus. Oh, hallelujah. We give you praise. We give you glory. We give you honor. We give you praise. We give you glory. We give you honor. Because of the deep healing. Because of the deep healing that you are doing, Lord, the oil of the Holy Spirit going deep into some heart that is so much in pain, so much rolling. Jesus, I pray, let your oil flow in that heart. Let your living waters flow in that heart. Let your living waters flow, Lord. And let them oil, let them oil, let them oil, let them oil that heart that is broken in pieces. Jesus, may it work to the glory of your name. Thank you for what you have done. Blessed be your name because of the deep healing. I see another woman crying before the Lord because the children that she trusted would help her forsook her and left. She toiled with them. She toiled with their lives, only for them to run away at the time she needs them. And she has been in such a pain. And I see your disappointment. You've come to a point that you have left your life to God. And you've said, God, who else? Tabositi nahate. Ibahasha titalaze. The ones I thought would stand with me have left me. I'm now in my own world with you, God. And though we see her in this church every time committed, but we don't know the pain and the blood that is oozing in her heart. She's bleeding in her heart. She's bleeding in her heart because she has been forsaken by the people she thought would stand with her. She gave the best. She gave all, knowing one time they'll turn to me. But they went away. They did so wicked. Jesus. God has sent me to tell you, God himself will be coming for you. And he'll be sending strange helpers on your way. The people will come on your way are not the common ones you thought. He will show you that he is God concerned with you by sending you strange help. Not from the place you thought, but from him and him. Because he will convict helpers that will come on your way.
That you have never imagined. In fact, after this service, the helpers will begin to manifest in your life. Mtakabosita na rehetayaba. Ibashita loze neme na kosita na laboze. Masha takabozitili labo shina manahase. Rita labo shati na moze tebe la loza. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, King of Kings. And thank you, Lord of Lords. What a blessed Father you are. What a blessed King. Ashitabozente. Servant of God, I want to finish by speaking in your life. From my journey in ministry, which has taken maybe 30 or so years, there are things I've seen, there are things I've experienced. And I want you to know that when I speak to you, I don't just speak, because God is witness and we are still living together. Now, one of the ways you measure prophet is by fulfillment of the word they speak. That's how we measure the spirit of prophecy. And so from now, I want you to know our stepping in this place was God's divine mandate to do three things. One is to break you forth and advance. There are things that are going to happen from now because God is breaking you, means He's separating you from some things and from some places. He's taking you out of some things, setting you apart from some attachments and some ties and some issues that have been holding you and taking you circles. You step and you come back, you step and you come back, and you step and you come back. And you be like Isaac opening the wells. You open this and people content, and you release, and you open this and people content, and you release, and you open this. And so you have gone through your Sitnah, you have gone through your wells of opposition and resistance. And now God is bringing you to the well of Rehoboth. And from now, watch, because your well of Rehoboth will begin to expand. It will begin to have rest and peace. God will begin to bring people and He will bless them. He'll bless those people in a manner that you'll be surprised. Man of God, listen to me very well, because I know I'll be coming here, God giving grace and making us live. The place He's settling you, I see you settled with people who are blessed. They were nothing. They were like those who came to David in 1 Samuel chapter 22. They came when they had debts. They were in pain. They were desperate. But they changed into the great men of their generation. And I see people coming under your ministry and their lives are changing. And they are coming to greatness. And see them, I see some of them driving their vehicles and parking by the church. They come and park by the church. And something is going to happen in this church that is going to turn around whatsoever that has been happening in this church. And I see, man of God, your ministry is now being reset on a platform. And you are sitting on a new platform. And on this platform, you'll be looking, you are looking like down where you were and looking at the platform you are. As you stand and watch, there are things that you can't imagine that that is where you are and this is where God has set you. Because soon the Lord is bringing you to the limelight. And God is making you to recover the milestones that you have lost. I hear a voice say a double restoration, a double recovery, a double recovery. Yes, you may have lost much, but what you shall recover shall be so much that you'll forget what you lost.
Mantabahasita. Rikabosititalabasenemenalozi. Because there are things that you have had to struggle with people. You have struggled with men. You have fought with men because they didn't understand the sincerity of your spirit, the sincerity of your heart. You poured and opened to men knowing they are as sincere as you are. But you realized they betrayed you. They betrayed your life. They betrayed your sacrifice. They betrayed what you did. And today, God speaketh to you. And I hear his voice say, "Son, tell my son, I am now coming to take him to the platform of desire. I am bringing him to the limelight, and let him remain humble, because great are the dimensions that I'm taking his life." I see his child, I see you, son. There are people even who are coming from outside this nation. They are coming. And some of them will be building the desire of the auditorium that you have desired. Because you have gone to the closet and told God, "God, please, may you help me to settle your people, that I may not remain in rentals, but I may settle in a place." And I see God connecting you to people that are going to connect, settle you. They shall settle. Jesus. Ashibalabosa. Oh, Rahabo sitana malabose. Intamahashila laboze nemena lozilata. Rikosa tita laboze nemena muzante. O rashila bahasi temena lozinana. Ikasi tari tenene mela kosa tila boza. Iboshi takisa nina moze nemena lozila hata. My beloved son is the title God calls you. My beloved son. A son whom I love. A son who has laid his life for me. A son who has laid all down for the sake of my kingdom. A son I love. I will bring you to the place that you have cried, and I've seen you roll on the ground. Roll and cry. Roll and ask, "Where are you, God? Where are you?" And so am I appearing in your life. I'm coming. And from now, thou shalt be mine. I bring you into a new covenant of my service to use you and to make you an instrument that will inspire many. Behold, from now, I take you and cover you with my glory. May you take my glory to the nations. Take my glory to the nations. Begin to prepare. Begin to prepare. For it has been a tough period, yet it has been a preparatory period. It has been a testing time, but it has been a moment I've also learned you. In enlarging, I'll enlarge you, son. In expanding, I'll expand you. I'll settle you down and make you stand. Jesus. Thank you, Lord. Father, I bless this church. I bless every member. I bless all of them in the name of the Lord. And I decree each of them shall find solace in you.